Kuna wakati adui zako wanaweza kusikia habari za mashaka uliyoyapata. Hata wakijua, hata wakisikia, usifikiri Mungu atashindwa kukusaidia. Yawezekana wanayokutendea yamekutia hofu, yamekutia mashaka, na wao wamejua kwamba wamekuogopesha, wamekusababishia mashaka. Pengine wameona hata ukitetemeka, au wamesikia ukiwaeleza wengine namna ulivyoogopa, namna unavyodhani kwamba hayo waliokutendea yanaweza kukuangusha. Usifikiri kwamba Mungu atakuacha. Bado Mungu atakusaidia. Ataweka utiisho mbele yako, na wao ndio wataanza kuona mashaka na kukuhofia, kwa sababu Bwana ni Mungu wa huruma. Uweza wake ni mkuu, hawezi kuzuiwa na wao kukusaidia na kukuokoa. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza aya 21, tunaandikiwa maneno haya. Kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza aya 21 anasema, wamesikia kwamba napiga kite. Neno kite au kupiga kite ni kutoa pumzi ya hofu au mashaka au woga. Kwa hiyo anasema wamesikia kwamba napiga kite, hakuna hata mmoja wa kunifariji. Adui zangu wote wamesikia habari ya mashaka yaliyonipata. Hufurahi kwa kuwa umefanya hayo. Utaileta siku ile uliyoitangaza, nao watakuwa kama mimi. Kwa hiyo mbali na kwamba huyu ndugu mwombolezaji amejua kwamba adui wamejua kuwa ana hofu, anapiga kite, lakini bado analotumaini ndani ya moyo wake. Anamtumainia Mungu ya kwamba atageuza hofu yake iwe juu ya adui zake. Ndio maana anasema hivi, nao watakuwa kama mimi. Iko saa yao pia ya kuona hofu, iko saa yao na wao ya kupiga kite, iko saa yao na wao kuogopa, kwa kuwa Bwana atakuimarisha, Bwana atakujenga, Bwana atakutia nguvu, utakuwa shujaa, utasimama imara, uvuke hiyo hali, ushinde. Kwa hiyo usiogope kama adui amejua kwamba wewe umeogopa. Usiwaze kwamba ndio itakuwa mwisho wa mambo eti kwa sababu adui amejua kwamba umetia mashaka. Bado Bwana atakusaidia na hiyo hofu itageuka ikawe upande wa adui. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuadhimisha. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, e Bwana. Asante kwa neema yako ambayo imemfunika. Asante kwa baraka yako kuu ambayo umeiweka juu yake. Hata kama adui wamejua ya kwamba ameingiwa na hofu na mashaka, bado Mungu aweza kumsaidia. Nami ninakuomba ukamheshimishe tena katikati ya adui zake. E Bwana, uibadili hiyo hofu iliyo ndani ya moyo wake na hayo mashaka yaliyo ndani ya moyo wake yaupate adui zake, nao watawanyike, waache kufanya vita na yeye. Ukampe ushindi, e Bwana, ukaweke utiisho mbele yake, naye Bwana ukamfanye kuwa imara, ukamfanye kuwa hodari, ukayatunze yote mema ambayo umempa kuyafanya, hata moja lisiharibiwe na adui, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Asante kwa kufuatana nasi katika kipindi hiki.